Basi kuna jambo nyingine ambalo ningetaka niseme, jambo ambalo linahusu siasa za kitaifa. Jana tuliweza kuangalia kwa undani kabisa, tukaona mambo yaliyokuwa katika bunge wakati kulikuwa na uchaguzi wa wabunge ambao wangetakana kwenda East African Legislative Assembly. Na tuliona mambo na tungetaka tuseme sasa kwamba hii safari tutaandamana tukiwa pamoja, au tunaweza pia kusema kama hatutakikani twende pamoja, sisi hatujaolewa na mtu yeyote ambaye akafikiria ati kuna wakati anaweza kuamua siku moja atatupeleka hivi, kesho atatufanya hivi. Sisi tulitazama jana na tukaona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta ukora katika siasa. Mambo ambayo tunafanya tukiwa kitu kimoja, tumekubaliana, lakini jana tuliona kuna watu wanatuletea mchezo, na ndipo tunawaambia hiyo ndio sababu tulimchagua Kanini Kega, sisi watu wa UDA, na tutaendelea kuwachagua watoto wetu kama tunaletewa mchezo kama huo. Tungetaka tuseme bado ni mapema katika hii harusi, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Tukae macho, na tunasema tukiwa hapa Nyeri, nchi ya Mau Mau, ithuĩ tũtihakagwo macũrũ. Asante sana, Mungu awabariki.
Makofi, makofi. Thank you, Your Excellency. Moja, mbili, tatu. Asante sana. Sasa, before we have the national anthem, let us call Lerempa tuombee Kimasai kidogo tu. Si tuseme utafunga na maombi. Alafu after akimaliza national anthem, please.
Hii muhusi wake mimi kwa hiyo tafadhali. Hapa mnajua tunasema Nkai. Na mimi naona nimejifungia kengele kwa sababu sasa nimekuja na hii ambaye imebarikiwa na wazee. So metamayiana yiok Nkai. Meishoo yiok Nkai ang supati pookin. Meishoo yiok Nkai ang erikore supat. Meibung'aki yiok Nkai larikok lang. Meibung'aki yiok president lang. Meibung'aki yiok governor lang. Meibung'aki yiok larikok pookin. Meishoo Nkai erikore supat. Etejo Nkai aya. Mungu amebariki, asante.
National anthem.
Members of the county. They normally come here on Tuesdays, Your Excellency. And when I see somebody coming in through my door, I don't see that person coming in. I just see Kinanire coming in. How will I like to be treated? I normally apply Matthew 7, verse 12. Do unto others the way you like them to do unto you. So the moment somebody is entering my door, I look at that person. It is the same person sitting where I am. I'm the one entering that door. How would I like to be treated? If somebody tells me he's hungry, I look at it. I know what hunger means. And I'll look at you and see, are you hungry, really? And I'll do the best I can. So all I'm saying is, the moment we put ourselves in the shoes of others, we will be able to serve the people. But the moment you start saying, I'm the deputy governor, I'm untouchable, things can't work. So, the ministers who have been appointed today and sworn in today, my advice is, continue working as if you have never worked before. Anybody come to my office, be it land, water, or anything, the first thing, Your Excellency, I do is to scan the letter the person has come with, and I said to the Waziri involved, Look at that letter. Tell me, what do we do? When the person is still sitting in my office. And he tells me, Mr. Warui, please send this person to me. Or, I've seen the letter, you have scanned the letter, you have sent to me, I'll work on it. And that is how we should work. But the moment you start saying, I'm the Minister for Finance, I'm untouchable, things will go wrong in the county.
Yes.
But these gentlemen here, I would say they are good gentlemen and ladies. And I love working with you. And I know for the next 5 years, we work the way you are working, respecting one another. And I know Nyeri County will be at the top again, or even better, if it had an A, it will have an A star. Your Excellency, thank you so much for deeming it fit to bring these gentlemen and ladies back. And I know they are going to work.
Thank you.
We are going to support you, all your policies, all your programs, and we know the way you have been saying, you are going to work as you have never worked before. We are all behind you, Your Excellency.
That's the point.
Now, ladies and gentlemen, it is now my honorable duty to call upon His Excellency Mutahi Kahiga. So, now, can you all be upstanding as we welcome our governor to come and give his keynote address? Your Excellency, please.
Thank you, David. Thank you, David. Thank you, David.
Inya. Ithano.
Asante. Thank you, thank you.
Cheza na gavana uone.
Thank you. David, mundu arĩ kũgĩa kamero nĩ augaga na no ndũgame gĩthurano onani. Eh?
Eni.
Onake no auge atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgoka rĩ, ndahota gũgakorwo oho njuĩrĩ cia mũgoro imerete.
Eni.
Ĩkana atĩa?
Eni.
Ona wa matinga atakwenda. Now, my very, very able DG. Hata nyinyi si mnafurahia? Si mnajua tumekaa bila deputy governor? Si ule tulikuwa naye akakuwa catwalk mpaka akapotea.
Arendia mahiga Kware.
Haya, wacha tumtakie kila laheri ama namna gani? So David, my very, very able deputy governor, the speaker, Mheshimiwa James Gichuhi, wakili wa Tetu, speaker ambaye ni mzuri, tuko na majority ambaye amejitambulisha, si ndio? Kenya mzima amerudisha MCAs 16. Wawili akafanya ma MP. Sio ni mambo mazuri? Tuko na ma MCA wengi wa hata Kiroga wa 10 yangu, 10 yangu. Sasa tunasema 10 ya Ruto na 10 ya nani? Yeah, na uambie tumesema kana tiguo ama namna gani? MCAs wengine kina Ngure na wengine hata Mundu Kiumbe anajijua. Kareithi and team na mawaziri wale wamechaguliwa, the security team, commissioner na timu yako, mabibi na mabwana, hamjambo. Nataka niseme mambo mawili matatu kwa lugha ya Kikuyu ndio tuelewane. Undu wa mbere turenda kuoya mweke ũyũ tucokie ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũrugũrie mawaziri maya maitũ arĩa mararĩ wĩra mũgwanja ao, tũrĩ ona ũngĩ ũmwe nĩ ndĩramuona haha wĩtagwo Mũthũi, no tũrarora maũndũ mau na ta ũrĩa ngugĩte nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wage bill, no tũrageria kwetha njĩra iria tũngĩnyihia wage bill itũ, either no nĩ tũgũkĩrora as we continue progressing. Na tukiuga tũrenda gũkĩra mawaziri maya maitũ, tũramacokeria ngatho tondũ nĩ mararutire wĩra mĩaka 5 na nĩkĩo tũrĩ harĩa tũkinyĩte. Tukĩmere tũroiga kũrerwo nĩ kũrutĩtwo wĩra, aca, wĩra nĩ hĩndĩ tũkũruta. We must work double. Wĩra ũrĩa tũrarutĩte tũtikaruta. Akorwo ũrokaga wĩra thaa 1 ũka thaa thinacara na nuthu, nĩgetha tũrutĩre andũ aya wĩra makĩria na tũtigĩrĩre Nyĩrĩ itũ county nĩ yaikara ũrĩa yagĩrĩire. Tũkoiga indo iria heanagwo Nyĩrĩ county nĩ ĩheagwo indo ciĩtagwo equitable share, mbeca iria igayagwo nĩ thirikari njega njerũ kana nene. Tukagĩa kĩndũ gĩtagwo conditional grants, mbeca iria ciũkaga irĩ na specifics, igetwo KSAP, Igetwo Nagrip, igetwo Danida, mbeca ta icio. Nĩ kũrĩ mbeca ingĩ tũnganagia gũkũ na ma license na marĩa mangĩ. Mbeca icio ciothe ciagĩrĩire gũcokerera Wanjikũ na njĩra ya kũmũrutĩra mawĩra. Akorwo nĩ thibitarĩ akore kwĩ ndawa, akorwo nĩ barabara ndaganakwame akĩinũka, akorwo nĩ matawa mathondekwo na makane. Maũndũ mau nĩmo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora. Koguo nĩtũgũkĩmũthaitha inyuĩ twathura mũrĩ ma ministers, mũrute wĩra na hinya, na tondũ nĩ mũkĩũĩ ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, gũtirĩ mũndũ itoĩ harĩa we akwamaga. Nĩ ndamũhe opportunity ĩngĩ nĩgetha mũndũ agĩke improvement, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhingagia. Mũrute wĩra na hinya, na makĩria mũririkane atĩ tũrahotanire nĩ kũruta wĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe, kuma o assembly nginyagia ithuĩ nginya aruti aitũ a wĩra. Tũrute wĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote gũkinyia kaunti itũ harĩa yagĩrĩire. Tuoe mweke ũyũ tũcokerie commissioner ngatho na timu yake. Tũrĩ thirikari igĩrĩ no iraruta wĩra hamwe, na no nginya tũthiĩ tũnyitanĩrĩire nĩ tondũ wa marĩa o mangĩruta na marĩa ithuĩ tũngĩruta. Katiba nĩ ĩheanĩte wĩra wa mũndũ o mũndũ na ithuĩ tũnyitanĩrĩre. No kũrĩa tũngĩhota kũruta tũrĩ kĩndũ kĩmwe, ta rĩu nĩ tũrang'ang'ana ũhoro wa ng'aragu, maneno ya chakula tunafanya pamoja. Kama kuna njaa mahali tunazungumza na tunaona vile tutasaidiana. Kwa wale mawaziri tunawatakia kila la heri. Kana ti wega? Na inyuĩ nĩ ũndũ wa ũgĩũka gũkĩrũgama na ithuĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Andũ aya matikamũhũtie, mamũtware mĩkawa-inĩ mũrĩe na mũnyue. Eh? Arĩkũ? Aya, aya. Ndũrakĩmona rĩu nao nĩ makũhoya wĩra tũkĩone. Hiyo maneno tutaangalia sawa sawa.
Nia yetu ni kuongeza ardhi ambayo tunatumia kuzalisha chakula kwa unyunyizaji maji kutoka ekari 600,000 mpaka ekari milioni 1.5. Na ndio nakubaliana na viongozi wenu hapa, wamesema mambo ya dams. Tumeweka mpango ya sasa kwa miaka 5 tulijenga kama dams 5, lakini kwa miaka 5 inayokuja tunataka kujenga dams 100. Na hizo dams 100 itakuwa katikati ya yale mnauliza kutoka hapa Kwale. Tutakuwa na damu zile kubwa, lakini tutajenga zingine nyingi kama 500 Kenya mzima, zile ndogo ndogo. Na tutashirikiana na county government, tutashirikiana na wabunge, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo itatusaidia tuwe na maji ya matumizi nyumbani, tuwe na maji ya mifugo, na vile vile tuwe na maji ya irrigation ya kuzalisha chakula. Najua tuko na damu ile ya Makamini hapa, tulikuwa na damu ya Marereni hapa, tulikuwa na damu ya Nyalani. Sasa tunaendesha ile damu ya Mwache ambayo itatusaidia maji hapa Kwale na pia itupatie maji ya kule Mombasa. Lakini vile vile nataka niwatangazie ya kwamba ile mpango wa Mzima tu ambayo tuliwaahidi 2017 na haikutimia, sasa nimeiweka macho tena. Kabla ya mwezi wa 3 mwaka ujao tutakuwa tumeanzisha hiyo mambo ya maji ya kutoka Mzima tu ambayo itatupatia maji kule Taita Taveta kwa gavana huyu, itatupatia maji hapa Kwale na itatupatia maji ya hapa Mariakani na kuelekea hapa karibu sehemu za Kilifi. And that project I have already instructed the necessary agencies so that we can deliver water on the Mzima 2 line from kule Kilimanjaro ikuje Taita Taveta, ikuje hapa Kwale na iende mpaka Kilifi. That is our plan, and I'm going to work with these good people so that we can deliver on water, because it is a major program of my administration. Ripoti tuliyo nayo ni kwamba kwa muda huu mfupi kampuni ambazo zilikuwa zinatengeneza chuma kama hii, kampuni 16 tayari zimefungwa kwa sababu ya mambo ya ushuru kuondolewa kwa bidhaa ambazo zinatoka nchi za nje. Sababu hiyo Wakenya karibu 5,000 wamekosa ajira. Na ndio sababu hiyo kwa miaka 5 tumerudisha chini percentage Ya mambo ya viwanda ama contribution ya industrialization kutoka asilimia 9 ya GDP mpaka imefika asilimia, imerudi nyuma mpaka asilimia 7 ya GDP. Na ni kwa sababu ya sera ambayo haifai. Watu wachache wanafanya urafiki na wafanyikazi wa serikali, wanapindua sera ili kusaidia mabroka na wale wengine middlemen na wale wengine ambao wanafanya biashara hapo katikati kuangaisha viwanda zetu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are going to reverse the trend. In the last 5 years, con men, middlemen, brokers have ensured that government policy is twisted to favor imported products because they are making little monies, and they have frustrated industrialization in Kenya. That is why industrialization has come down from 9% of GDP to 7% of GDP, and we have lost many jobs. 16 steel milling companies in Kenya have closed down because brokers have changed the policy to favor products that are imported. I want to tell our industry that we are going to make sure that we put in place policy framework, and I have already given instructions so that we can make a policy framework that favors production, that favors manufacture, that favors our industries, so that we can grow our jobs and we can also ensure that we save on our foreign exchange by making sure that products that we can produce locally are not imported by middlemen and brokers. We have agreed with Kenya Association of Manufacturers. We have agreed with our industry that we are going to move our contribution of industrialization from the current 7% to 20% by 2030. That is why they have adopted that it is going to be 20 by 30. That is the program. And Moses Kuria here has the marching orders to ensure that we build the necessary environment for our industrialization to go in the right direction, not to go downwards, but to climb upwards to 20% as a contribution of our GDP. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale wengine wote ambao wako tayari kuwekeza katika taifa letu la Kenya ya kwamba tutatengeneza environment, tutaweka sera ambayo itahakikisha ya kwamba uwekezaji wao inawapatia mali, ndio itupatie nafasi ya ajira na itusaidie kupunguza ile pesa za kigeni tunatumia katika taifa letu la Kenya. Mambo ya madawa na wale ambao wanahusika na kuuza madawa na kufanya transit ya madawa katika taifa letu la Kenya, tumeweka mpango kamili kuzuia na kukabiliana na wao, wale wanatumia maji, wale wanatumia ocean, wale wanatumia airport zetu. We are going to ensure that henceforth Kenya will not be a transit point for matters drugs in our country, and it will not be a place where peddlers and traders and crooks are using our young people to peddle drugs in the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba tumepoteza watoto wetu wengi kwa mambo ya madawa, na tunataka tuhakikishe ya kwamba hiyo kitu tunakabiliana nayo. Na vile vile hii pombe haramu, mimi nataka niwatangazie mapema, hii mambo ya pombe haramu tutaizima. Hawa watu wote ambao wanatengeneza pombe chafu inaumiza wananchi, wengine wananchi wanakuwa vipofu, wengine wanakuwa sijui nini, wazee wanahangaika, wanatembea wakilala barabarani, watoto wetu ndio hawa wako kwa mtaro kwa sababu ya pombe.
Hiyo hasara hatuwezi kukubali. Tunahitaji wazee wetu walinde familia zao, tunahitaji vijana wetu watusaidie kufanya kazi kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Pombe itangoja ama itazama. Hiyo mahali yote ambayo pombe haramu inatengenezwa tutafunga. Nimesema tutafunga, na wasikie nimesema tutafunga, kwa sababu hatuwezi kukubali taifa ya walevi. We have to think about what we are going to do. So wale officers wetu wote, from the police to the members of the provincial administration, we must ensure that every place where illegal brews are being brewed, we must close them down so that we can have a decent society. Tuko na mvinyo ya kutosha ile ambayo imepimwa na serikali na inaonekana haiwezi kudhuru maisha ya mtu. Hiyo inatosha na wanalipa ushuru. Lakini hawa wengine hawalipi ushuru, wanahangaisha wananchi, wanatuletea hasara. So ni hasara pande zote. So we cannot allow that to continue as a country. So nataka nichukue nafasi hii, ikiwa ni safari yangu ya kwanza kufika hapa Kwale baada ya uchaguzi, niweze kusema kwa heshima kubwa kwa watu wa Kwale, asanteni sana kwa imani yenu na kwa kura zenu. Mimi nawashukuru sana, asanteni. Nawashukuru tena kwa niaba yangu na wale wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa katika Kwale na Kenya mzima, kwamba sisi kama Wakenya katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu tuliweka rekodi mpya ya kwamba kama Wakenya tumefika kiwango tunaweza kufanya uchaguzi bila ya kuingiza mambo ya ukabila katika mambo ya siasa ya taifa letu la Kenya. Nataka niwapongeze wa Kwale, nataka niwapongeze wa Kenya kwa kuinua na kufikisha kiwango kipya mambo ya siasa ya taifa letu la Kenya. Vile vile tumeweka rekodi mpya ya kwamba sote kama Wakenya tunaweza kufanya siasa, tupige kura na tuende nyumbani na tuende na biashara zetu bila ya fujo, bila ya matatizo, kwa njia ya amani. Mimi nawashukuru sana wa Kwale, nawashukuru sana wa Kenya. Tumeshakubaliana ya kwamba kazi yote itaelekea, mipango yote tutaelekeza vile itamfaidi mwananchi wa kawaida, aidha apate ajira ama apate nafasi ya kujumuika katika kuzalisha mali katika taifa letu la Kenya. And that is the direction we are going to go. Government policy is going to be informed by how it benefits ordinary people, how it benefits ordinary local industry, how it benefits value addition, so that we can grow our economy, create jobs, and ensure that we have enough resources through taxes that can help us develop our country. Nataka niwaulize viongozi wenzangu, tulikuwa na hawa wananchi wakati tulienda kwa uchaguzi. Sisi tumepata yale tulienda kutafuta kwa uchaguzi. Tumepata vyeo MCA, wabunge, maseneta, magavana, rais. Kila mmoja wetu tumepata sehemu yetu. Sasa ni nafasi yetu kutimiza ile ahadi ya sehemu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi tena kuendelea kushughulika na mambo ya vyeo ya viongozi. Sasa ni wakati wa kushughulika na mambo ya mahitaji ya wananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikuwa pamoja katika uchaguzi. Na ndio sababu hiyo nawauliza ninyi nyote viongozi mliochaguliwa katika vyama tofauti tofauti, Imefika sasa nafasi yetu kama viongozi kuungana, kushirikiana na kufanya kazi pamoja ili tuweze kushughulika na mahitaji ya wananchi wetu wa Kenya. Tupange vile wananchi wetu wa Kenya watakuwa na chakula, vile watoto wetu watapata ajira, vile mahospitali zetu zitaendeshwa kwa njia ya taratibu sawa sawa, tuweze kupanga mambo ya viwanda, ajira ipatikane, tuweze kupanga mambo ya kilimo, tuhakikisha kwamba kuna chakula, na hiyo ndio kazi ambayo imebaki. Mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa ni mambo ya mipango ya maendeleo na kushughulika na mahitaji ya Wakenya wote waliokuwa pamoja na sisi katika uchaguzi, wakiwemo watoto wetu wa taifa la Kenya. And therefore I want to ask and to urge and to ask all leaders, it's now time for us to unite, to work together so that we can deliver on the agenda that we set out for the people of Kenya, and we can do that which is right so that every Kenyan can move up the ladder. Vile tulikubaliana, sasa ni bottom up, tuanze na wale wako chini, kila mtu aweze kupata nafasi ya kujiinua na kuinuka, ndio tuweze kutembea pamoja kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Vile nimefika hapa leo, nataka nimshukuru ndugu yangu Guru na familia yake kwa kuwa na imani na taifa letu la Kenya. Mtu hawezi kuegeza kiwango hii ya kuweka bilioni 30, na mumeona vile huyu muungwana amehangaika, amesimamisha hapa watu wa mabenki karibu mabenki 10, mahali amekopa huyu, amekopa yule, amekopa yule mwingine. Inaonekana kulikuwa na harambee ya mabenki ili kuweza kuegeza katika kiwanda hii, akiamini ya kwamba hii kiwanda itatufaidi kama Wakenya. Huyu Guru hafanyi kazi hapa peke yake, ako na Wakenya wengi. Mumesikia ya kwamba kiwanda hii kwa sasa inaajiri Wakenya 1,000. Kufikia Januari itakuwa inaajiri Wakenya 2,500. Na tukiwashika mkono vile ameuliza, tunaweza kuongeza wale wanafanya kazi hapa na wale wanashirikiana ama wale wanashiriki katika kuuza ile bidhaa inatoka hapa sehemu zote za taifa letu la Kenya na hata katika nchi za nje. Mimi nataka niwaulize, vile huyu muungwana Guru amekuwa na imani na taifa letu, ndivyo hivyo kila mmoja wetu tuwe na imani na taifa letu la Kenya, na tukubali ya kwamba kuna mambo mengi tunaweza tukayafanya. Kuna bidhaa nyingi tunaagiza kutoka nje ambazo zinaweza kutengenezwa hapa nyumbani. Na ndio mimi nataka nimwambie Guru na wenzako mlio katika sehemu hii ya viwanda ya kwamba serikali ya Kenya itasimama kidete na nyinyi kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatuagizi tena kutoka nchi za nje.